Tuelekee kaunti nambari 7 ambapo wazee wa jamii kutoka Garissa wanataka serikali kuimarisha usalama mpakani mwa Kenya na Somalia baada ya kushuhudiwa kwa ongezeko la wakimbizi wakiingia nchini. Wazee hawa wanahofia huenda hali hiyo ikatatiza usalama katika eneo la kaskazini mashariki iwapo hatua hazitachukuliwa wakati unaofaa.
Umechelewa, unajua hawa ni wazee. Wao saa hii kuna watu 90,000 hawajasajiliwa, wakimbizi wapya wako Dadaab, na bado risasi haijalipuka. Risasi ikilipuka itakuja mara milioni 1 ya hiyo milioni 90, 90,000. Watu watajaa Dadaab, watu watajaa Hulugho, watu watajaa Amuma, na si wenyeji wale wametoroka risasi, wale wengine pia watakuwa ndani.
Kwa wakati huu kuna wakimbizi 900,000 ambao wanaishi juu ya wakimbizi wengine, wanaishi na Wasomali wengine wenzao, wanaishi juu ya ardhi yetu, wanaishi na kuishi na wanyama wetu. Sasa wengine wakiingia itakuwa mizigo kubwa kwetu. Kwa hivyo tunaomba rais wetu William Samoei Ruto afanye namna yoyote ili ama wasipigane au afunge mpaka wetu ili tusipate wakimbizi wengine.
Kwa sababu kutoka 91 mpaka wa leo Somalia ilikuwa na vita na nchi yote wa jirani ama nchi za nchi yote, watu wa Somalia wanatambaa bila makao, wanakufanga huko baharini, wanakufanga huko kila shida. Leo kama Jubaland na serikali ya Somalia wakukuwa na vita, ile watu wanaumia mara ya kwanza ni sisi watu wa mkoa wa Kaskazini Mashariki, especially Garissa County na Wajir South.